Nataka
Kuelewa lugha ya mbinguni lazima ukubali kukua kiroho.
Amen.
Mtoto wa class 1 hakuna kitu. Okay, tuseme mtoto ambaye ameingia shule saa hiyo hata kuandika jina hajui.
Ajui.
Tuelewe?
Yes.
Katika hii mambo ya kiroho kuna watu katikati yetu, ama kuna mtu hapa ukiangaliwa katika rohoni ndio waingira thukuru, hujawahi kuingia kwa klasi. Mimi sina ubaya na mtu wowote. Mimi nimekuja kukuhubiria na nikuonyeshe itabidi ukue kiroho ili uweze kufahamu lugha ya wapi?
Amen. Yeah.
Lugha ya mbinguni. Tumesema mtoto yoyote ambaye ako nasari kuandika jina yake labda afunzwe.
Yo. Ndio. Yes. Eh.
Ni kweli?
Kweli.
Nakumbuka siku moja tulienda, nilikuwa sijui class, ni nasari. Mama akaniambia ukikuja hapa bila kuandika nane hapa usikuje. Nikaenda nikaambia msichana tulikuwa tunakaa na yeye wa kwetu, mama ameniambia nisiende nyumbani kama sijui kuandika.
Nane.
Akaniambia hata mimi nilikuwa na hiyo shida, lakini mimi nilijua aje 02 unashikanisha. Niliita mama kwa geti. Ulikuwa umeniambia nisikuje? Ha? Ulikuwa umeniambia? Akapata nimekuandikia laini mzima, nane zote laini mzima. Si ndio hii? Kuja uandike. Ngikiandika igere noti 02 zilikuwa zimeshika, nikaona iko sawa, lakini ameona nimefanya vile haifai.
Shikana. Ehe.
Nakiona yule mtu ati ni mzee na anaandika ni 8 0 2 anashikanisha.
Mbili. Mm.
Si hapo kuna kasoro?
Yes.
Lakini umejua na imekuja vizuri.
Umejua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kiroho tuna ciana cia kiroho, tuko na watoto wa kiroho, lakini wanafaa kuwa watu wazima.
Mm. Yes. Amen.
Kwa nini wewe mali yako utawekewa?
Ndio.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema wakati mwenye mali ni mtoto, urithi wake uko chini ya mtu mwingine.
Mm. Yes.
Amen.
Unaelewa?
Ndio.
Hapa katikati yetu kuna watu wanafaa kuwa matajiri.
Amen.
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 Lakini kwa sababu ya kutokukua kiroho, mali yao yote imewekwa na malaika wa Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Sasa malaika amechoka sana, sababu amebeba kifunguo ya gari, amebeba kifunguo ya nyumba, lakini anagojea wewe ukue.
Oh yes. Ndio. Ndio. Amen.
Nigetha utuike mundu mũgima, ili ukue mtu mzima, uanze kumiliki kile Mungu amekuwekea.
Ugima. Amen. Amen.
Utamiliki namna gani? Ukikubali kuwa mtu mzima.
Amen.
Yawe.
Yes.
Hebrew 5 verse 12. Tuendelee hii kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali kukua, sababu kwa kanisa tuko na watu wamekataa kukua.
Yes.
Katika mahali tunaishi, kwa kazi tunafanya kazi, iko watu wamekataa kukua, bado ni wachanga.
Mm. Yes.
Tukiwa hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona ukienda Kiganjo kuna aina mingi sana ya askari. Kuna kurutu, kuna leteni mawazo hapa.
Kurut. Amen.
Kuna
Kurut.
kurutu. Kurutu ni yule mtu ambaye alienda juzi kujifunza kuwa askari.
Ehe. Ndio. Amen.
Hakika atakuwa askari, lakini huyo mtu hawezi patiwa bunduki kwa sababu katika ile hali atafyetua mwenzake.
Ndio. Amen. Oh yes. Kweli.
Tuko pamoja? Kwa sababu hajakuwa.
Yes. Hajakuwa. Mm.
Ona, bado kwa hiyo tu kuna askari mwingine yeye ako na mpaka na bunduki na anako kazi, kwa hivyo yeye siye kuru.
Yo. Oh yes. Mm. Amen. Yes. Sio kuruti.
Tuhamwe.
Amen.
Bado toka hapo kuna mwingine ni askari, lakini huyo askari ako na mamlaka ya kushika askari mwenzake.
Ndio. Amen. Amen.
Unanielewa?
Yes.
Bado ni askari pale, kuna kurutu, kuna mwingine ako kazi na amemaliza ukurutu, na bado kuna mwingine huyo ako mpaka na kibali ya kupata askari akibehave vibaya na kumpiga na kumweka pingu.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Mm. Amen.
Ndio hivyo ndivyo kiroho kunakuanga.
Yes. Amen.
Katikati yetu tuko na watu ni wakubwa, ni wazima, lakini rohoni huko ungekuwa na mali mingi, lakini wakati Mungu alikuambia mahali mali yako iko, bado hukushughulika, sababu hujui wakati Mungu anaongea, hujui meaning ya hii ndoto inasema namna gani.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Oh yes. Mm. Mm.
Huwezi kutofautisha wewe ukiongea, Mungu akiongea au shetani akiongea. Lazima ujue lugha ya mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema lazima ujue lugha ya mbinguni.
Amen.
Amen.
Ukijua lugha ya mbinguni, Mungu akikuja utaelewa, huyu ni Mungu ameniambia nifanye jambo hili.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana
Kwa maana
Iwapasapo kuwa walimu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Paulo anawaambia Waibrania, saa hii mnafaa kuwa walimu.
Amen. Mm. Amen.
Hebu uliza jirani, umekaa kwa kanisa muda gani? Hebu muulize, umekaa kwa kanisa muda gani? Na bado uko na wivu kwa kanisa, na bado wewe ndiye messenger kwa maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado wewe ndiye unasengenya watu kwa kanisa, bado wewe ndiye unatoka nje kuongea mambo ya watu wa Mungu, bado wewe ndiye unaenda ukisema kanisa gutire.
Mm. Mm. Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafaa kuwa mwalimu.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa amesumbuliwa na hawa watu sana, anawaambia nitakaa na nyinyi muda gani?
Mm.
Bado mnafaa kuwa watu wazima, lakini bado mnakunywa maziwa.
Amen. Yes.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepitiwa.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Yes. Aha.
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Kufundishwa.
Mnahitaji
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
na mtu. Kitu ya kwanza unafaa kufundishwa ndio ujue lugha ya Mungu na ujue Mungu.
Ndio. Amen.
Alafu
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
kwa hivyo mmekuwa mkihitaji muda, umeona kile maandiko inasema muda mwingi mmekuwa wapi?
Mm.
Mwathani agoco ino nginya muda umeenda, muda mwingi umekuwa kwa kanisa, lakini bado hujakubali kufanya nini?
Amen.
Bado unasema nataka hiyo pepo ichomeke.
Kunyang'anya. Fire.
Sema ichomeke.
Fire.
Lazima ukue kiroho kama unataka kufanya nini?
Ukua.
Kama unataka kuexperience baraka za Mungu, ni lazima ukubali kukua kiroho.
Amen. Amen.
Mungu hatatembea na watoto. Na ndio maana aliweka Yesu Kristo apelekwe mpaka Misri ndio akue.
Amen. Mm.
Amen. Na Biblia inasema Yesu akawa anakuwa katika hekima.
Amen. Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Hakuna kitu kizuri kama Mkristo amekubali kukua. Kwa nini tunakaa kwa kanisa tumika kwa watu wa dunia?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukue ili tunaponenewa na Mungu tunaelewa vile Mungu anasema.
Amen. Amen. Amina.
Kwa maana iwapasao kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, unahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula
Kigumu.
Yes. Chakula kigumu ni kusema nini? Maziwa ni kusema nini? Unaweza pepeleza mtu yuke kanitha.
Mm.
Siendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende kanisa kwa sababu ya mchungaji, unaenda kutafuta Mungu wako.
Mm. Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu kimeona shida katika hii maisha tunaishi, ni watu kukataa kukua kiroho.
Ndio. Amen.
Mungu anazungumza, lakini kama hujui lugha ya mbinguni, hakika hutaelewa, hutapokea zile baraka.
Kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikuja hapa aongee Kifaransa na aseme niko na milioni 5 nataka kupatia mtu, aongee na Kifaransa, hautaelewa.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Milioni 10 zitaenda.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya.
Mm.
Mnakaa na Mungu kama wewe ni bubu. Yaani unaona Mungu anakuja tu anakunenea vizuri, lakini wewe unakaa kama bubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaa kama bubu, huelewi vile Mungu anasema.
Bubu.
Huwezi kuongea. Hata leo amekuja na ameongea.
Mm.
Hata hiyo wiki umenenewa na Mungu kwa ndoto.
Yes.
Iko njia mingi Mungu anazungumza na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen. Mm.
Sikubali kukua kiroho, muelewe lugha za rohoni.
Amen. Amen.
Hakuna vile unaweza kuwa na pepo kwa roho inajifanya mwanaume mwanamke, na unajua hakika hii pepo imekuja kukumaliza, na bado uko kwa kanisa umenyamaza.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Hata ufanye nini, kuna mahali utaenda.
Mm. Ni kweli.
Hii timu nimekuja kukumaliza.
Ndio.
Hii ni mtume wa shetani, ametumwa na shetani akuje akumalize.
Yes. Ndio.
Lakini Mungu anaongea, lakini bado wewe umenyamaza.
Mm.
Sema fire, fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yake akamwambia, si labda ni pepo imekuwa taxi, twende kwa mchungaji. Wakati alienda kwa mchungaji, mchungaji hata hakumgusa. Kwenda kuinua mkono hivi, alianza kugaragara. Demon ikasema ni mimi.
Ni mimi nilikuja na shula ya mama yake, lakini sisi ni pepo za nyumbani. Ameenda juu sana na kwao hawafai kufika wapi? Hapo amefika.
Hapo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuna mambo unaona kwa ndoto, inafaa ukimbie kwa mtumishi wa Mungu ama umwambie kuna ndoto nimeota na hii mimi sioni ikisema vizuri, lakini kwa sababu shetani amekudanganya unanyamaza tu hivi.
Yo. Amen. Yo. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati unaona jambo katika rohoni unafikiria ni mchezo, hiyo ndio imemaliza maisha yako.
Yo. Yo.
Lazima uelewe lugha za rohoni. Hii ndoto imesema nini?
Amen.
Hii maono inasema nini?
Amen.
Na usione kama ni mchezo wa kukaa hapo vile uko, uone kakitu kamepita kidogo, ati ni kama maono kamepita kidogo, iko na meaning sana.
Oh yes. Yo. Amen.
Usifikirie ni mchezo ati unakaa hivi, jambo fulani linakuja kwa mawazo, unasema nimewaza jambo fulani. Si kuwaza, ni Mungu anatumia mawazo yako kunena na wewe.
Amen.
Mbia jirani, wacha kuwa mtoto wa kiroho, lazima ukue.
Mm.
Baraka za Mungu katika rohoni ni mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rohoni kuna baraka mingi Mungu amekuwekea, hata zingine unaota nazo zikiwa matunda nzuri, imeiva vizuri, lakini haushughuliki.
Mm.
Rudi mahali ulikuwa. Job 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utoke hiyo level. Lazima ukue kiroho.
Amen.
Ukiwa katika usingizi, wakati umesikia ndoto imekuja, lazima utake kujua hii ndoto inasema namna gani.
Yo. Amen.
Watu wengi wangekuwa mbali, lakini walipuuza ndoto.
Amen.
Walipuuza njia zile Mungu huwa anatumia.
Oh yes.
Uko na macho na hauoni, uko na masikio na hausikii.
Yes. Mm.
Kuna kitu kinaitwa kupapaswa mawazo.
Amen.
Kuna watu katika rohoni, si ni vizuri tuongee ukweli.
Mm.
Sasa kuwa mchawi anaonyeshwa kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Yo. Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Sio kila masaa yoyote wanatokanga, iko masaa ambayo huwa wanatoka wakienda kuroga na kufanya mambo yao.
Mm. Amen.
Hata sisi tuko na mambo yetu, tuna masaa yetu, tunafaa kuwa na hekima zetu, ati huu ni Mungu ama huu ni shetani.
Amen. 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 Yes.
Tuihamue.
Amen.
Kwa kuwa Mungu hunena mara,
Moja. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili.
sikia, kwa kuwa Mungu hunena mara ya kwanza, mara moja na mara.
Yo. Amen.
Ya pili.
Kwa hivyo kuna njia mingi Mungu huwa anatumia, sio njia moja. Hata leo ukiwa hapa, iko kitu unasikia, iko kitu unaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini unapuuza. Kwa nini kanisa tuko na shida mingi hivi?
Mm.
Kwa sababu ya kupuuza njia zile Mungu anatumia kuongea.
Yo. Amen.
Kuanzia leo, kama unataka kwenda level nyingine, lazima uelewe lugha ya rohoni.
Amen. Amen. Amen.
Spiritual language.
Amen.
Nimeona hii ndoto inamaanisha nini?
Oh yes. Yo.
Nimeona hii maono inamaanisha nini?
Yes. Yo.
Can you imagine? Na tutakuja hapo. Ati wewe uko hapa na unaona vizuri sana katika rohoni. Unaona vile, si unaona na hiyo Bible vile imeandikwa?
Yo.
Kwa kuwa Mungu hunena mara, si ni kweli?
Moja.
Yes.
Macho yako inaona vizuri sana, lakini unajaribu kusoma, macho inaona, unajaribu kusoma na huelewi.
Amen. Yes.
Unaona kitu kiu.
Yes.
Yaani kitu imeandikwa rohoni, macho iko sawa inaona, lakini ufahamu wako umekamatwa, hakuna kitu unaelewa.
Yo. Yeah. Mm. Amen.
Na bado unacheza na hilo jambo. Sema fire.
Fire.
Mapepo yote imekamata mawazo yako ichomeke.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu.
Shetani amefanya watu wazima wawe watoto wa kiroho.
Yes.
Ndio maana unasikia wanasema
Kunyonya.
nataka kunyonya ni pepo.
Mm.
Yeah, unakuta mtu ni mzima lakini zile tabia ako nazo ni tabia mbaya.
Yeah.
Yeah. Watu wa Mungu, kuwa kiroho nigetha umenye ili ujue uexperience baraka za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu alikuambia kitambo sana mahali baraka zako ziko. Mungu amekuonyesha njia kupitia kwa ndoto na maono.
Amen. Amen.
Kuna watu wanasikia mpaka sauti lakini bado unapuuza.
Yes.
Yes.
Hii mambo yote lazima tuachane nayo.
Amen.
Utajiri ni mingi tumepewa na Mungu.
Amen.
Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka akwĩre nĩ njũkĩte.
Yeah.
Mungu hakuna wakati atakuja kwambia nwake na hetũkĩte.
Oh yes.
Atatumia mifano.
Amen.
Mungu akiongea kuhusu mtu anaweza kuonyeshana mti.
Yo.
Yes.
Amen.
Ni kweli? Kwa sababu maandiko inasema miti niyo imagarire.
Yes. Amen.
Miti inaweza kutembea.
Hapana.
Miti ni watu. Mungu anaweza kutumia lugha ya mbinguni ili akuonyeshe ama akufunze.
Yes.
Muingie kilasi ya kiroho.
Amen.
Mwache kushinda na hii shida yote tuko nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashida ambayo tunapitia siku ya leo ni kwa sababu ya kukosa hekima ya kiroho.
Oh yes.
Na maandiko imesema vizuri sana, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa
Amen.
Hatabui.
mtu hafanyi nini?
Hatabui.
Hata saa hii Mungu anakunenea usiku wa leo, umenenewa, ndoto zinakuja kukuja, lakini hakuna kitu unatambua.
Yes. Mm. Ndio.
Hebu tusomee tena.
Katika ndoto, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatabui.
Ijapokuwa mtu hafanyi nini?
Atabui.
Ile shida yote tuko nayo kama waokofu ni kutokuelewa lugha ya rohoni, spiritual language. Kama unataka kwenda level nyingine ama kufaulu, lazima kuanzia leo ujifunze lugha ya rohoni.
Amen.
Kama mtu anaenda kujifunza Kichina na anajua Kifaransa na anaelewa, mbona wewe usijifunze?
Mm. Yes.
Mbona wewe usijifunze lugha ya rohoni? Itabidi ujifunze lugha ya rohoni ili uelewe wakati Mungu anapozungumza na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
15. Aha.
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku.
usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani.
Aha. Sikia njia zile Mungu huwa anatumia.
Mm.
Iko maono hapo na bado iko ndoto.
Amen. Amen.
Kwa kuwa Mungu hunena mara ya kwanza na mara ya pili, ijapokuwa watu hawatambui.
Ndio. Amen.
Usifikirie utakutana na utajiri, utatoka hapo ukutane na utajiri.
Ndio.
Kama macho yako haina uwezo wa kuona rohoni,
Yes.
huna uwezekano wako kupokea baraka.
Mm.
Tunanyitana, mnielewe vizuri.
Yes.
Yes.
Vile unaona mbali, okure guothe maitho maku mageka atia?
Ndio. Watu.
Kũu guothe nĩndakũhe.
Amen.
Amen.
Sio macho ya mwili, kila macho yako inaweza kuona rohoni, unaweza kuileta karibu.
Hapana. Oh yes. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Lazima uelewe lugha za rohoni.
Amen.
Lazima kuanzia siku ya leo. Mungu amewahi kukuonyesha vizuri sana jambo fulani unajipata ukiuza kwa duka fulani, yaani unajipata unauza duka, yaani unauza vitu mingi kwa duka.
Ndio. Amen.
Mungu anasema nini? Iko kazi mahali, lakini wewe bado unapuuza.
Amen. Mm.
Unanyitana ndio gani?
Yes.
Lazima ujifunze lugha ya Mungu, lugha ya mbinguni.
Amen. Amen.
Mungu amezungumza na wewe sana.
Yes.
Mungu amekunenea kwa muda mrefu.
Ndio.
Haya, kuna neno lilikuwa linapita mbele yangu nikiomba wakati Mungu alikuwa ananipatia hii message jana, mpaka nikashangaa.
Mm. Ndio. Mm.
Na iko katika kitabu cha, hebu endelea na hiyo.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati umelala, Mungu, kuna uwezekano Mungu akuongeleshe.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, Pascal.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndipo huyafunua masikio ya taimajini ati wewe mwenyewe unakuta unaongeleshwa na mtu kwa simu na unasema hey, hello, sisikii,
Watu.
Ehe.
sielewi, sikusikii.
Mm.
Unakuta kitu kama hiyo ni roho inaona uko katika ndoto na message inatoka kwa Mungu direct, lakini simu yako ikikuja
Yes. Amen.
Eh.
hiyo message, yule mtu anaongea na wewe unamwambia sisikii, sikusikii, ati unasema nini?
Mm. Ndio. Mhm.
Hai, sielewi vile unasema, ati unasema nini?
Mm.
Hapo unaonyeshwa vizuri sana katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ndũrĩ gũkũ.
Mm.
Wewe mwana wa Ngai,
Yes.
Yes.
kubali kukua kiroho nigetha uhote kunyita indo cia Ngai thĩinĩ wa thĩ ya kiroho.
Yes. Yes. Amen.
Kwa kuwa vita vyetu sio za damu na nyama, lakini ni za kupigana na wakuu na wafalme.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wafalme kitu ya kwanza huwa wanafanya, wanakupiga na upofu.
Ndio.
Yes.
Niliwaambia waweza kuota mwaka mzima, lakini hakuna ndoto ya Mungu.
Eh.
Waweza kuota mwaka mzima, lakini asubuhi ukiamka hukumbuki ndoto hata moja.
Ndio. Yes.
Waweza kuota mwaka mzima na hata hiyo ndoto unaota, hey, ni ndoto za mapepo.
Ndio. Mm.
Yes.
Tuko pamoja?
Eh.
Yes.
Hapo ndipo mtu anajua ulimwengu wangu wa kiroho uliharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa Mungu hunena mara ya kwanza na mara ya pili, Hata kama mtu hatambui.
Yes.
Ona angĩkorwo mũndũ ekaga atĩa?
Amenya.
Ndamenyaga.
Mm.
Sasa wewe umewekewa utajiri na Mungu.
Ndio.
Utajiri ni mingi ambayo umewekewa.
Amen.
Mungu alikuonyesha njia kitambo.
Ndio.
Ulionyeshwa na hii ndoto inajirudia. Mara ya kwanza, mara ya pili, najipata nikiwa mahali fulani.
Amen. Ndio.
Lakini bado hata hutaki kujua vile Mungu anasema. Unaamuka na unaenda. Na ujiulize maswali. Watu wengi wamekufa kwa makaburi. Walipokuwa wanaelekea kukufa, Mungu aliwanenea. Hata wewe katikati yetu kuna watu wamekufa kwa familia. Mungu alikuwa amekuonyesha mambo ya kifo, lakini hata ulipotoka kwa kitanda hukutaka kujua ni nini Mungu alikuwa anakuambia.
Amen.
Ulitoka na ukaenda.
Mm.
Ukaenda kusikia ripoti fulani fulani fulani. Na hapo ndipo niliwafunza siku nyingine nikawaambia iko watu watasimamishiwa mashtaka.
Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa sababu Mungu alikuwa amenena na wewe, lakini
Amen.
Ukapuuza.
kapuuza. Sasa ile mtu amekufa, umesikia hiyo message, ndio unakuja kusema na nilikuwa nimeota.
Ndio.
Wewe unahesabiwa kama wauaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu tumelala.
Ndio.
Tuko kwa usingizi wa kiroho.
Mm.
Tunafaa tuamke tuombe.
Amen.
Tuko na usingizi mingi ya kiroho.
Yes.
Tuko na utoto mwingi wa kiroho. Yaani hatukui kiroho hata kidogo. Ni lazima ukue kiroho ili urudi katika position yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko unasemaje? Wakati mwenye mali ni mtoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali yake yote iko katika mikono ya mtu mwingine.
Amen.
Ni kweli?
Yes.
Niguo. Kwa nini?
Niguo.
Kwa sababu mtoto ukimpatia kisu atajikata.
Mm.
Tawe.
Amen.
Ukiri mundu ũngĩnengera microphone ĩno. Bwana asifiwe. Mnajua atia? Mnaniangalia namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe na tutaweciragia wega.
Mm.
Huyo ni mtoto anafaa kutengenezwa na ũcio huyo huyo tu.
Mtoto. Ndio.
Can you imagine mwalimu anashika mtoto anamfunza, anakuwa genius kuliko mwalimu.
Mm. Yes.
Si ni kweli?
Kweli.
Wewe kile kitakusaidia ni kukubali kukua kwa roho.
Amen.
Ukue utoke katika utoto wa kiroho.
Amen.
Kuna watu unaweza kuta wakiongea mahali, ujue hawa ni watoto wa kiroho.
Oh yes.
Siwezi kaa na watoto tuongee mambo hii ama hii.
Mm.
Lakini ukipata kwamba bado unaongea na wale watu wanaongea utoto, bado ujue bado wewe ni unafaa ukue, utoke katika level ya kitoto, ili Mungu anapozungumza unafahamu vizuri.
Toto.
Watu wengi hawaelewi wakati Mungu anaongea.
Yes. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Yes, anayatia muhuri mafundisho kama hii nakufunza na kwambiaje, Mungu amekunenea mara mingi ya kwamba kuna baraka amekuwekea mahali, pitia kwa hii njia na utapata baraka zako pale.
Mm. Ndio. Yes.
Amen.
Lakini ukiamuka ni ndoto tu, si ndoto, ni Mungu alikuwa anazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ndio ujue Suleiman alikuwa kwa ndoto. Akiwa kwa ndoto akawekwa utajiri, ni kweli?
Yes.
Akawekwa hekima, alikuwa anasikia mpaka sauti ya wanyama na anaelewa. Ndege walikuwa wanamzunguka. Kuku alikuwa anasikia lugha ya kuku. Ng'ombe alikuwa anajua inasema namna gani. Amepewa wapi? Kwa ndoto.
Amen.
Iko vitu vingine hutawekwa, utawekewa kwa ndoto.
Yes.
Amen.
Amen.
Iko mambo mengine hata tukiwa na wewe hapa tukuombea hutapata, lakini ukienda ulale, iko vitu utawekwa kwa roho.
Amen.
Amen.
Ndio maana saa ingine unajipata kati ni kama kwa hospitali unafanyiwa upasuaji, kuna vitu unawekwa.
Ehe. Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukiamka unasikia mimi si mgonjwa, lakini kiroho nasikia niko na nguvu.
Amen.
Iko, unaona hata roho ya unabii sana sana watu hupewa kiwa umelala.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale wa Ngai, lazima ukuwe na uende level ingine ndio uweze kujua level ya lugha ya mbinguni.
Amen. Amen.
Hebu niambie, mtoto wako ukishinda ukimuita hapa, unaongea na yeye, unaongea na yeye na hakuji, anakwambia sielewi, unasema nini, sisikii. Si unaweza choka na yeye? Ni mara ngapi Mungu ameongea na wewe?
Yes.
Mm.
Mara mingi Mungu anakunenea, anakwambia fulani, toka hapa, enda mahali fulani.
Ndio.
Yaani unajipata una drive mpaka magari kubwa, unajiuliza mimi kweli na vile niko na shida. Mungu anakuambia iko wakati unajipata kiendesha hizi magari, lakini lazima njia ujue ni gani Mungu anataka kusema namna gani.
Amen.
Lugha ya mbinguni ni muhimu kwa kila mmoja wetu, nigetha ukure
Amen. Yeah.
Yes.
umenye lugha ya matu-inĩ.
Amen.
Amen.
Lakini namba 9 aje,
Akasema, nenda ukawaambie watu hawa,
enda uambie hii kanisa
mtaendelea daima kusikiliza,
mũrĩthiaga na mbere na kũigua,
lakini kamwe hamtaelewa.
kuna kitu mtaelewa. Si hata leo usiku uliletewa ndoto na unalia uko na shida, umepewa njia na Mungu, unaambiwa na Mungu nenda mahali fulani utasaidika.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaambiwa na Mungu vizuri sana, nenda uambie hawa watu, watakuwa wanaangalia na macho hawataelewa.
Ndio. Mm. Amen. Amen.
Alafu
Mtaendelea daima kutazama, lakini kamwe hamtatambua.
yes, si hata ndio unafanya katika rohoni, si nimekuelezea? Yeah. Iko vitu unaona zimeandikwa katika roho, uko kwa usingizi, unaona namba zimeandikwa vizuri, majina imeandikwa, unajaribu kuangalia inasema nini, hata unakuta imeandikwa ni kama Kichina, ni lugha ambaye hauelewi.
Eh. Ndio.
Mungu anakuambiaje na kuongelesha na hauelewi?
Ndio.
Wewe mwana wa Ngai,
Yes.
Yes.
tũranyitana.
Ndio.
Yes.
Ungekuwa tajiri, ungekuwa unatumika sana,
Yes.
Amen.
ungekuwa bali sana, lakini hukushughulika.
Yes.
Mm.
Hukufanya nini? Hukushughulika na Mungu aliongea. Nginya kule kiroho, utoke katika ile level huko saa hii. Maana ile level huko ukiendelea na hiyo level, watu wa Mungu, miaka ingine 5 itakuja, utakuwa tu vile huko.
Amen.
Kamwe.
Yes.
Maisha.
Twende tena. Fanya mbio ya fanya.
Okay, hata tunaweza fika hapo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikwambie, nikuulize swali.
Yes.
Kwa nini Mungu ukienda uchague Biblia watu wale wote Mungu aliwapatia direction? Wengi ni maono, wengine ni ndoto. Ni watu wachache walikuwa wanazungumza na Mungu hapa kwa hapa. Na mtu anakuja na kuchafulia usiku wako, anakuwekea pepo ya mwanaume au ya mwanamke.
Mm.
Hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Kuna watu rohoni ni kichaa, ni mawazimu. Na nikawaambia hapa Wednesday, unaweza kujipata uko Koinange usiku unajiuza.
Ndio. Mm.
Waweza kujipata wewe ni mwizi katika ndoto.
Yes. Ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuambiwaje usiku wako, njia yako ya Mungu kuzungumza na wewe umenyang'anywa na umewekewa confusion na mambo mengine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anazungumza.
Amina.
Amen.
Watu wa Mungu, Baba yetu anazungumza.
Yes. Yes.
Mungu anazungumza, hajanyamaza,
Yes.
Amen.
hajawahi kunyamazia watoto wake.
Amen.
Ya, lakini watu hawa hawaelewi wakati Mungu anafanya nini?
Anaongea.
Anaongea. Lazima uwe na hekima na kujua Mungu anaongea.
Amen.
Huyu ni Ngai wali.
Amen.
Huyu ni Mungu amenizungumzia na ni lazima nitajua vile anataka.
Amen.
Hebu jiulize swali nilisema hapa asubuhi. Ukiangalia Biblia yote, wafalme wa zamani wakiota ndoto walikuwa wanaita mpaka waganga.
Ndio.
Yes.
Hawawezi toka hapo bila hiyo ndoto kuinterpretiwa.
Mm.
Yes.
Eh. Kweli.
Tondu wake. Kwa nini? Sione kitu kibaya kama kuelewa kuambiwa na Mungu rohoni kuna mitego na wewe unaamka na unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa zamani wakiota ndoto ama waone maono, hawakuwa wanatoka kwa kitanda, walikuwa wanaita wachawi hapo. Wachawi wakishindwa wanaita wenye hekima. Wote wakishindwa kuna tafutwa mtu wa kuinterpret dream.
Ndio. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mpaka wakati atakuja hapo, ndivyo mfalme atatoka kwa kitanda.
Amen.
Kwa nini? Hakuna mtu, hakuna kitu kizuri. Ni nini hii inafanyika hapa? Ni nini hii inafanyika pale? Inakuletea message, lakini inakuta mawazo imekamatwa, hauna ufahamu wa kiroho. Yes, unakuta spirit inakuta mawazo yako imekamatwa, kuna kitu unaelewa, na usione kitu baya, ukuta maandishi imeandikwa hapo, na wewe unajaribu kusoma Hauelewi.
Ndio.
Mm.
Kwanza unasoma vizuri hata kama D, kwanza unasoma M D I P D P, una D A A D, yaani unajaribu D D E D E, yaani unajaribu kabisa unashindwa. Hata unaangalia vizuri, hata unakaribia vizuri D, unaambiwa aje, ufahamu wako wa kiroho umezikwa. Kuna kitu unajua, mawazo yako imekamatwa. Unafaa kuanzia hapo uingie kwa maombi, waambie Mungu, mchawi yoyote aliyonikamata mawazo ya kiroho achomeke kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Kama kuna kitu unafaa kuombea, hiyo ni mawazo yako ya kiroho.
Amen.
Sababu Biblia imetuambia aje, verse 9,
Akasema, nenda ukawaambie watu hawa,
nenda ukawaambie watu hawa,
mtaendelea daima kusikiliza,
mtaendelea daima kusikiliza, lakini kamwe hamtaelewa.
lakini kamwe hamtaelewa.
Ni watu wangapi wamesikia usiku wa leo? Hata unasikia mpaka sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Shetani, wacha niwaambie, niliwaambia hapa siku nyingine, nikawaambia unaweza kuletewa ndoto ya dakika 30. Hiyo yote ni ndoto, lakini message iko kwa kakitu kadogo tu. Kakitu kadogo tu. Utaenda tu usikie. Wewe umeota ndoto mingi sana, fani fani mambo mingi sana umeletewa, lakini ukipita hivi usikie kawimbo kanaimba, usikie nilikuwa napita nikasikia radio inai.
Naiba.
Yes, kwa ndoto ni dakika 30, lakini umesikia kawimbo na sekunde 3. Hiyo wimbo ndio iko na message yako.
Amen.
Lakini unasema no, lazima ukuwe na hekima ya kiroho.
Amen.
Lazima ukubali kukua kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu wa Ngai.
Yes.
Niki twina thina mwingi ũyũ? Kwa nini tuko na shida yote? Ni kwa sababu kiroho hatukui. Unaona mtoto wako ako class 1, akifika 7 atakuwa anaandika barua, atakuwa na hekima, atakuwa genius.
Ndio.
Lakini saa hii ndio andike jina ni kumpiga, unampiga.
Mm.
Watu wengi wako hapo. Niko huru. Mema me mi mo. Ebe abu kwanza zilichange ni abu.
Abukudu.
Sasa hapa tuko na watu ni abu ku. Hapa ni hao tuko na wao a abu yeni. Hebu uliza jirani, ni abu uko wapi? Level yako ni gani? Abu. Lazima ujue ile level uko. Tuwe abu abu kutu.
Abukudu.
Wapendwa, hata ukiwa umesoma uko na nini, huwa inamalizwa na ndoto moja.
Mm. Yes.
Msichana alikuwa analipwa 1.2. Kama angejua saa hiyo, ndoa haigeisha, kazi haigeisha.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto hangekufa.
Amen.
Kwa pamoja, lakini alisema ni ndoto tu. Unaona mpaka nyoka kwa roho inapigana na wewe. Unaona jitu ya mtu inatoshana hivi, unaiangalia hivi na unacheka tu.
Eh.
Unasema kumbe ni ndoto tu. Si ndoto, lazima uwe na hekima ya kiroho. Kwa nini kanisa inafinyiliwa hivi? Kwa sababu tumekataa kukua. Ndũngĩona nyoka kĩroto-inĩ na wage kũingĩra mahoya-inĩ.
Mm.
Hata useme kumbe ni ndoto tu. Huwezi kuwa unapigana na mtu usiku, ati nimepigana na yeye usiku mzima mpaka amenishida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ukae hivyo. Wakati utaona hiyo nyoka uikatakate. Ukiona ni nyoka na inapigana na wewe, kila usiku amuka uikatakate mpaka siku ile utaona umeikatakata.
Ndio. Amen.
Lakini shetani huwa anafanya nini?
Amen.
Anakuletea hiyo, Mungu anakuletea hiyo ndoto na anakuonyesha kuna witchcraft inapigana na wewe.
Ndio.
Lakini shetani badala ya uote tena hiyo ndoto, anakufunika hiyo mawazo, anakuondolea hiyo ndoto ya nyoka. Usiote hiyo, anakuletea zingine fani fani. Nigetha urigane.
Ganero.
Kitu ya kwanza ukiona hiyo nyoka, pigana, wacha na kitu kingine.
Yes. Ndio.
Kwanza pigana na hiyo nyoka mpaka umake sure imekufa.
Amen.
Maana unaambiwaje? Rohoni kuna uchawi, kuna mapepo inapigana na wewe.
Ndio. Yes.
Jamani wa Ngai.
Amen.
Yes.
Lakini imagine uko hapa na unaota hizo ndoto ati unakimbizwa na lion, unakimbizwa na watu, unaibiwa na wakora, unapigana na nyoka na unaamuka tu Na nĩ haha kwanja rĩu ũkenete mũno.
Mm. Ndio. Mm. Yes. Ndio.
Nĩ twagũkĩhunjĩrio tũrakĩhunjĩrio.
Mm. Wega biũ.
No kũhunjia mũhunjia atũhunjagĩria mũno, no gũtũhunjĩria.
Ũhunjĩria. Mm.
Ti kũmũhunjĩria. Lazima mimi nikubali kukuhubiria na wewe uerefuke na ukue kiroho.
Amen.
Twĩ hamwe?
Yes.
No nginya ũkũre kiroho.
Amen.
No nginya ũkũre kiroho. Yeah, lazima ukue kiroho, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa nini unaona tunafutwa kazi na unaachilia tu? Unasema ni ndoto tu.
Mm.
Haya. Na unakaa tu. Unaenda unakuta kazi yako imeibiwa. Unafungua milango unakuta haya, wĩra wakwa wĩirwo. Unaamuka, ah, ni ndoto tu. Umeambiwaje?
Mm.
Ha, amuka uombe.
Amen.
Lakini wewe unakuta unaorokira ukioga, ah, yeah, niko ngorota, hey, chomeka. Unasema hivyo tu, chomeka, na hiyo inaisha. Wiki tatu asta na niguo hoire ri na vile nimeomba kazi yangu imeibi. Mungu alikwambia kitambo. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukujulisha na wewe unashughulika.
Yes.
Ni kweli?
Kweli.
Lakini unataka Roho Mtakatifu akujulishe na akushughulikie. Kwa ũgakĩrutĩra wĩra ũrĩkũ?
Hapana. Mhm.
Kila wakati ni kunyonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utoke kwa usingizi.
Amen.
Lazima utoke kwa usingizi, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mchana mwingine aliniambia aliona akifanya harusi, lakini mwenye wanafanya harusi na yeye, hii pete ni kubwa sana kuliko yeye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia ukiolewa na huyo utakuja kulia. Saa hii turaga na maithori. Aligongwa
Number 4.
4-0.
Mm.
Kilikuwa kizere fake. Na mzee akafanya nini?
Kaishia.
Kaishia. Lakini ndoto ilikuwa imemuonyesha hapo hakuna ndoa. Akaenda kupuuza. Kila kitu ambayo unapitia Mungu alikuwa amekunenea. Ile shida uko nayo saa hii Mungu alikuwa amekuzungumzia.
Ndio. Yes.
Ni vile ulipuuza.
Mm.
Iwe ni maono, iwe ni ndoto, iwe ni sauti.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu alikuwa amezungumza. Maana Mungu hutumia hizo njia zote.
Amen.
Lazima uerefuke kiroho na ujue lugha ya mbinguni. Hebu angalia Judges 7 verse 13. Nataka usikie hapa, iko mtu mmoja ambaye anaitwa Gideon.
Ndio.
Siku moja walikuwa kwenye vita. Tuko pamoja?
Ndio.
Walikuwa kwenye vita. Na walipokuwa kwa vita, Gideon akaenda. Nataka tuwe kitu moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideon akaenda. Akaingia kanyumba kamoja, akasikia watu wanafanya nini?
Ndio.
Wanaongea about dream.
Mm.
Imagine, unasikia neighbor anaongea kuhusu ndoto.
Mm. Ehe. Mm.
Kumbe hiyo ndoto ilikuwa ni message yako.
Amen.
Tuwe.
Yes.
Oiga kiroho.
Amina.
Mwerefuke kiroho, watu wa Mungu. Ndio hii shida yote mko nayo iwaondokee.
Amen. Amen.
Mungu anataka upate kitu.
Amen.
Mungu anataka uokolewe.
Amen.
Anataka chochote umepoteza kirudi. Kuna watu wameonyeshwa mpaka wakiingia kwa ndege, wakienda nje ya nchi.
Amen. Yes.
Na hiyo jambo unasemaga itatimia tu. Erehe. Ndege ĩno nginya ũmĩbute, uivute kutoka rohoni mpaka uingie.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Roho Mtakatifu anakuletea signal vizuri sana ya ile kitu anataka kuachilia, lakini hawezi kukuletea mpaka mahali huko.
Ndio.
Amekuonyesha, sasa nenda ukatafute.
Amen.
Hata Gideoni alipofika,
Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto.
Sikia, walikuwa kwenye vita. Tuko pamoja?
Yes.
Walikuwa kwenye vita, na ndio ujue kuinterpret rohoni ni kitu ya muhimu na itakusaidia.
Amen.
Kuanzia leo, kuanzia ambia Mungu unapolala akuweke hiyo mawazo.
Yes. Leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua Mungu anaweza kukupatia chochote unahitaji, hata hizo mambo ya kiroho.
Amen.
Amen.
Wakati huo.
Yes.
Yes. Nakwambia ukweli. Ngai no agwĩke atĩa? No akũhotithie kũmenya.
Amen.
Gideoni alienda wakiwa katika vita, akaingia kwa kanyumba. Alipoingia kwa kanyumba, akasikia mtu anahadithia mwenzake ndoto. Kamwambiaje?
Sema, tazama,
Akasema, tazama, niliota ndoto.
niliota ndoto.
Ndoto.
Aha.
Na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani.
Na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Nikuulize, mkate na ndoto inakuja aje?
Wamidiani.
Mkate na ndoto na upanga zinakuja aje? Ehe.
Ukafika katika hema moja,
Ukafika katika hema moja
ukaipiga hadi ikaanguka.
Na ni mkate ikaupiga mpaka Ukaipindua hadi
Ehe. Ikaanguka. Ikalala chini.
Na ni mkate.
Mkate.
Bovu.
Ukiwa na kichwa mzuri, mkate igonge aje hema?
Ehe.
Mugate ũgũthe nyũmba ta ĩno atĩa? Hiyo ni kitu lazima uwe na hekima ya kiroho na ukuwe unasoma Biblia.
Amen.
Kwa nini hatujui kuinterpret ndoto ama kuinterpret rohoni? Ni kwa sababu hatusomi Biblia, maana roho ya kuinterpret dream bado iko katika Biblia.
Amen.
Wewe akasemaje?
Yes.
Mwenzake akamjibu akasema,
Sikia, mwenzake akamjibu akasema,
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni.
Kwa hivyo mkate na upanga ni vitu ngapi?
Mbili.
Mkate nĩ kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ.
Amen. Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Ni kumaanisha neno la Mungu liko katika hawa watu na watatushinda vita.
Amen.
Yes.
Kwa hivyo neno la Mungu, hebu ukiangalia hapo, hebu endelea, hebu angalia Hebrews 4 verse 12. Ehe.
Mwana wa Yosia, mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Mungu Kupitia tu kwa ndoto.
Amen.
Mkate umepiga hema, kumaanisha hiyo ni upanga.
Amen.
Hiyo ni upanga.
Upanga.
Mkate na upanga.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ.
Amen.
Gĩtemaga maita naguo mũgate nĩ kiugo
Merĩ. Kĩa Ngai.
Mũtarakĩnyita ruga ĩno ya matu-inĩ bado hamuelewi hii lugha, kwa sababu maandiko inasema amewapapaza mawazo yao wasiweze kufahamu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine ni lazima uombe Mungu akupe hekima.
Amen.
Kama unataka kukula mema ya dunia, hautaikula tu kwa masomo, utaikula kupitia kuelewa language ya mbinguni.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikasemaje?
Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili.
Aha, kuliko Simesikia upanga umetajwa katika neno la ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linakata na neno ni mkate.
Amen.
Amen.
Mkate ni kiugo kĩaũ kĩa Ngai na nĩkĩo kĩratema.
Ya Ngai.
Neno la Mungu ni kusema nini?
Amen.
Mungu akikujalia umuelewe na ujue rohoni, uweze kuinterpret ulimwengu wa kiroho, wewe umekuwa genius.
Amen. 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 Amina.
Kwa nini Yusufu anatolewa jela? Ni kwa sababu ya kujua kutafsiri rohoni.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Kwa nini Danieli anaitwa na mfalme na anapewa mpaka cheo? Kwa sababu ya kuinterpret ulimwengu wa kiroho. Naenda naambia mfalme, ile kitu uliona imetengenezwa kama mtu iko na gold kichwa ni wewe.
Amen.
Amen.
Unanyita?
Amen.
Andũ a Ngai, kuna mahali hutafika kama hutakuwa kiroho.
Yes.
Amen.
Mtoto wa kiroho atakuwa tu kazi yake ni kugossip watu.
Yes.
Kila wakati ni kuangalia wale, no kila na thuti njerũ ũmũthĩ. Yaani unaenda mpaka gũkũ rungu gwetha. He mũndũ wĩna kĩndũ kĩerũ. Sababu shetani amekuweka mapepo.
Yo.
Hataki uerefuke kiroho ama ukue kiroho.
Yes.
Amekupatia kazi ya kuangalia he. Kwĩ mũndũ wĩ wĩra ũmũthĩ nginya ũkiuma tumia hiyo lugha watu wa Mungu ndio ikuingie vizuri. Ni kweli?
Amen. Amen.
Mwire jirani kura tiga wana.
Ura.
Ah, kuwa wacha utoto. Nĩkĩ ũnyuire irio ũguo? Rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo ihĩndĩ ũranyita ũguo
Okare gona me.
karĩ gũtha merĩ kwanja karĩa getagwo gatwe gaka karĩ maiti.
Kale mai.
G.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu hakuna kitu hawezi akafanya. Kwa nini anaweka Saulo mapepo?
Kweli.
Unajua ni Mungu alikuwa anaweka Saulo mapepo. Ndio Daudi akuja piga gita.
Amen.
Amen.
Tuhamwe andũ a Ngai.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu anaweza kukuweka mapepo ama kuweka mtu mapepo ndio uende pale upige gita
Yes.
Upate kitu.
uingie State House.
Amen.
Yeah. Kuna njia mingi sana za Mungu. Tuhamwe andũ a Ngai.
Yes.
Lakini nawaomba Mkubali kukua kiroho. Challenges ambayo unapitia saa hii, Mungu alikuwa amezungumza.
Amen.
Ndugu ama dada ama mzazi aliyekufa, ukazuilia kifo kwa familia, kwa sababu Mungu alikuwa amekuzungumzia, lakini ukasema ni ndoto.
Mm.
Wanokaigua mundu akiuga nironetio maita maigana matatũ.
Matatu.
Sema fire. Fire. Ũronetio ũgeciria Ngai nĩ entertainer. Mungu sio entertainer ati ndoka gukumenyithia ng'ania nĩegũkua. Hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Mungu si entertainer.
Yes.
Amekuja kukuonyesha ili usimame kwenye pengo na useme nimekataa, huyu hatakufa, na
Yes.
Amen.
unazika hizo makaburi za kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watoto wa kiroho wakiamka, haya yano kwanza unachukua simu kwang'ania kuhana atia ngorotete gũgĩthikano. Si ndio hiyo watu huwa wanafanya?
Mm.
Ya, unaona kama ni mchezo.
Yeah.
Watu wengine ukifika mbinguni wetereirwo ũguo, we na kabuĩra mũrakara ũndũ ũmwe. Kwa sababu watu wengi wamekufa na Mungu alikuwa amekunenea. Ziko ndoto Mungu anakuzungumzia, sio mchezo.
Yo.
Unajua kuna mtu amewekwa kwa ofisi na spirit yako ina sense ulimwengu wa kiroho sana.
Yes.
Unafaa uwe na kalamu na karatasi ama kitabu, ukilala unaziandika zote. Baadaye unauliza Mungu, Mungu ulikuwa unataka kunijulisha nini? Wakati wowote ili Mungu atembee na wewe na kuelimisha kiroho.
Yo.
Ukiona ndoto umeshindwa na kuinterpret ndoto, unarudi unamwambia ninenee kwa njia ya rahisi ambaye nitaelewa.
Yes.
Maana Biblia inasema, maana Mungu huongea mara ya kwanza na mara ya pili.
Amen. Mm. Yes.
Akikuongelesha na hii mti ukose kuelewa, atatumia hiyo ndoto tu kuongea kwa kiti.
Ndio.
Kwa nini mfalme anaota ng'ombe saba baya na zingine saba nono? Kwa nini anaota bado ndoto moja hii mzuri inamezwa na ingine baya, lakini ndoto ni
Moja.
Moja.
kuinterpret ulimwengu wa kiroho. Kama hutaelewa rohoni, hakuna mahali unaenda.
Yes.
Yes.
Yo.
Umeenda vizuri?
Yes.
Yes.
Lazima ujue kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Kama unataka kwenda level ingine, lazima kilasi ya kwanza kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Nimewaambia na nirudie, mchawi au mganga, hata mama jirani ambaye anakuroga, kitu ya kwanza alipoenda kwa mganga aliambiwa aje?
Yes. Mm.
Kitu ya kwanza usikilizake kama wanang'orota. Kama wanang'orota. Ukisikia wanang'orota, toa nguo moja kwa moja, uikia beleja ya kwanza, ya pili, uikara wendezi leo ya pili kwa mathiũrũrũke kũrĩ kũrĩkũ, sababu umewazima.
Cool. Mm.
Na wewe ndoto rarota kabuku gagĩtinyagia kabuku gagĩteng'eria thigiri.
Mm.
Umewekewa ndoto za mapepo. Unajua kuna watu wanaota ndoto zingine za mapepo. Ati nimeangalia none ngũkũ ya meli ya hiti. Sasa umewekewa ndoto za mapepo.
Na mapepo.
Yaani mpaka mtu anakuja anajificha. Imagine. Saa ingine tuachake kujoke. Unaona mtu anakuja na sura ya mtu mwingine.
Ndio.
Yaani ati unaletewa mchungaji wako anakupiga makofi, anakupiga na kutukana na kuongelesha vibaya. Ni mtu amejificha na sura ya mchungaji wako,
Yes.
Yes.
au ni mtu amejificha na sura ya viongozi hawa.
Yes.
Yes.
Lakini shetani kwa sababu ni mjanja, anakuelekeza kwa mchungaji mahali unaweza kusaidika, roho yako iwe gumu, uache kufikiria mambo mchungaji na useme ni mbaya anapiganga.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Mm.
Mchungaji arakuhũra ikuria ki lakini na wera wako ameita.
Mm.
Hata watu wengi walitoka kwa kanisa, ulitoka kwa kanisa ulikuwa unaenda kwa sababu ya ndoto. Ndoto inaweza kukudanganya.
Kweli.
Na ukiona ndoto unaonyeshwa ubaya wa kanisa, hauonyeshwi kanisa inakuwa, kanisa watu wameng'ara, wamekuja na magari, na angalia huyo mama amekuwa mrembo sana, huyo mzee ako na suti nzuri.
Mm. Yes. Ndio. Eh. Ndio.
Ukiona huonyeshwi hiyo, ũronio tũgatiria gũikarĩte hau ĩ, no maima na kĩnyatha mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, koguo mũhunjia witũ ta mũgũrũki.
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Ndivyo unafikiria, lakini ni mapepo umewekewa.
Yes.
Ndoto fani fani, ati mchungaji wetu alikuwa anakaa pale, lakini vile aliniangalia, aliniangalia vibaya, alinitukana vibaya. Ni mapepo inaongea na wewe.
Okay.
Ujue wakati mapepo inaongea na wakati Mungu anaongea.
Naongea.
Ati nimeona mama fulani, huyo mama aidha ni Asha, ati nilikuwa naingia kwa kanisa, nikaona Asha ameniangalia vibaya. Ati sasa ukifika kwa kanisa, unaenda kumugeithia, unamugera kura hiyo. Niliona unanipiga.
Mm.
Tunaulizana nini? Kura kiroho.
Amina.
Athuri arĩa mangĩrũmarũgamĩte harĩa mena ũru waku aki na atumia arĩa si wanakuja mpaka wanakupatia kiti na wanakuambia kuja ukae hapa, lakini pepo inakuonyesha ati chairman arũgama haha no aroka akanjĩka ũũ we nĩkĩ.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo chairman akona ubaya na mimi. Chairman arũgama haha ũguo akĩaria na inyuĩ ũramũrora ũguo ati niĩ njigua ndĩmũmenete na ndarĩ kĩndũ gĩkuanĩirie, lakini umewekewa na mapepo rohoni
Eh. Yes.
kũbindwo ngoma, ũrabindwo ngoma cia kũmena andũ. Wewe hujawahi kuja kwa kanisa unasikia bitterness.
Mm.
Ukienda kuona mhunjia, sitaki kuona kwa nabii, sitaki kuona mke wa mchungaji.
Nĩguo. Yes. Mm.
Ulipandwa usiku na ujiuliza swali, na niliwauliza siku nyingine, kwa nini unalala na mnalala vizuri sana na mke wako au na mume wako, asubuhi ukiamuka unasikia umemchukia sana, hata hutaki kumuona.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Vitu zimepandwa usiku, na ndio maana Biblia inasema wakati watu walilala, mtu akaja akapanda magugu, adui akaja akapanda magugu. Kuna watu wanatembea usiku wakipanda vitu ndani ya watu, bitterness, anger, chuki mingi ni kuwekwa umewekwa atira we nduiguaga andũ makiuga Ngai ũcio nĩ ngoro njũru ĩ nyonaga ũrĩa aroraga mũndũ ũguo nangĩuga naangalianga mtu na ngorete ũguo napelekana na wewe ũguo niĩ ndĩmũthũire mũhunjia ũyũ ĩ na ukikuja hapa na kuombea vizuri sana, sina ubaya na wewe, lakini udhuire sio wewe, ni pepo umewekewa.
Yes. Eh. Mm. Eh. Eh. Yes.
Maana Satani anajua ukija hapa utasaidika.
Mm.
Amen.
Satani karagagere anajua huyu akikaa hapa atakaa, lakini itamjaza chuki.
Eh.
Ati niĩ ndoraga mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ĩ njigua ndĩmũmenete. Unanielewa?
Yes.
Ukiona kila wakati unaonyeshwa ndoto za chuki, bitterness, anger, ubaya wa mchungaji, ubaya wa viongozi, ubaya wa washirika, hiyo ujue sio ndoto za Mungu.
Kweli.
Ni kupandwa, umepandwa magugu na mapepo ndani yako.
Yes.
Lakini ile utaonyeshwa, kanisa inakuwa kwa pamoja, watu wanasifu sana, watu wako sawa, ujue Mungu anaongea.
Ndio. Yes.
Ngai ndangĩ kuongea hiko ciothe ũru wa nyumba yake.
Nĩguo.
Tunaelewana?
Yes.
Yes.
Sijui kama mnanielewa.
Unaelewa?
Lazima ujue mbinu za shetani na vile huwa anafanya kazi.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Wachomeke wote wachawi
Jina la Yesu.
Michael.
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikawa
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu.
sikia, aliposikia vile hiyo dream imeinterpretiwa, akapiga magoti, akainamia, akainama.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu amejua nini? Akarudi.
Akarudi katika jeshi la Israeli akasema, "Inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu."
Ndoto tu imemwambia vile Mungu amepanga.
Yes.
Kwa hivyo endeni vita, Mungu amewapatia, ametupatia hao wote tuwamalize.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio yeye aliota, hata sio mwenzake aliota,
Mm-mm.
Yes.
ni adui aliota ili yeye akuje asikie ya kwamba watashinda.
Eh. Amen. Amen.
Kama Gideoni mwenyewe hangeweza kuinterpret ndoto, ama huyo alikuwa na interpret hangeweza, bado angekuwa amejificha tu.
Ndio. Yes. Mm.
Kama kweli maũndũ maingĩ waheirwo kĩroto-inĩ, iko mambo mengi ulipewa katika ndoto, lakini wewe hukuweza kuielewa. Utonga mwingĩ wĩ kĩroho-inĩ. Ndio maana Biblia inasema Isaia nakuanga 45 inasemaje?
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama utuwekee Isaia 45 tuone.
55.
45, 45. Aha, soma hiyo.
Hili ndilo asemalo Bwana
Hivi ndivyo Mungu anakuambia wewe.
kwa mpakwa mafuta wake
Kwake wewe mpakwa mafuta wake.
Koreshi,
Aha, wewe ndiye Koresi wa siku ya leo.
ambaye nimemshika
Ambaye Mungu amekushika mkono. Na ujue Koresi alikuwa mfalme hapo ameokoka.
mkono wake wa kuume kutiisha mataifa mbele yake,
Aha. Sikia. Uende uangalie Kurusu alikuwa mfalme na alikuwa anaabudu miungu. Lakini Mungu anataka kuonyeshana nguvu zake kupitia kwa huyu mfalme. Uende uangalie historia ya Kurusu. Akamwambiaje?
kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao,
Aha. Na kuwavua wafalme silaha zao ili
Kufungua milango mbele yake ili malango yasije yakafungwa.
Hebu soma tena.
Kufungua milango mbele yake ili malango yasije yakafungwa.
Tuwe mshiriki. Baba. Isaiah 45.
Nitakwenda mbele yako na
Nitakwenda mbele yako Pasisha. Kuwasawasisha.
kusawasisha milima. Nitavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Hebu tusomee. Tusomee hii Isaiah 45 verse 1. Tumee chap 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 tu.
Mwathani arera Cyrus ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthuura atuĩke mũthamaki atĩrĩ, ngũheete hinya ũhoote ndũrĩrĩ na ũrangĩrĩrie athamaki. Niĩ Mwathani nĩngũkũhingũrĩra ihingo cia matũũra na iticoke kũhingwo. Ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku, ngĩgũtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mambo yote Mungu huwa ananenea watu kwa ndoto.
Amen.
Anakuelezea vizuri sana vile anataka kufanya na wewe.
Amen.
Hata ile kazi unafanya, unafanya kazi ambayo haifai. Kwa sababu Mungu alikuja kwa ndoto ama kwa maono ama kwa mtu na ukapewa idea lakini hukushughulika. Saa ingine Mungu anakuangalia ukiteseka, anajiuliza sasa nini baya na huyu? Nimempatia message, nimemwambia vile anafaa kufanya, nimemuonyesha mara mingi, nimekuja kwa hii njia, nimepitia hii njia ya ndoto, hii ya maono, hii ya sauti, hii ya mtu ama malaika, lakini huelewi. Ukagiteithĩkĩra kũ? Lazima ujiulize maswali. Kaingaia taaragia, lazima ujiulize, kwani Mungu haongeagi? Kwani kuliendaje? Mungu anazungumza sana, ni vile wewe hauelewi lugha ya mbinguni. Lazima uelewe, you must understand spiritual language.
Amen. Amen.
Kama hutaielewa, hakuna mahali utaenda, bado utabaki pale tu. Ũgũtũra wĩtagia rũnyondo wawakira nataka kunyonya. Hujawahi ona wakati tulikuwa wakubwa na unakuta mtu anaambia mama baba ukatarugama hanini kĩĩ kamwana gũtiga kũhũra mũbira reke nyambe nyonge na kĩronga mamu agĩkĩra nyeni kĩrũgamĩte kana nĩguo arahũra ngũmire na rũnyondo ĩ. Yes, maitũ no wĩra araruta lakini kijana kinanyonya gĩkũhonga gĩkonga gĩgacoka gĩkoya mũbara gĩgathiĩ. Kuna watu wako kanisa wanakaa hivyo, ni watu wazima mwili lakini kiroho ni watoto. Na ndio maana Paulo anasema ni lazima ukue kiroho. Ni kweli Ngai nĩgetha Ngai akwarĩria ũkanyita ũrĩa ũrauga.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kimbizwa na nyoka na unyamaze ama utulie tu. Huwezi ona mtu anakukimbiza na bunduki ama mikuki na bado unyamaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufunguke macho na uelewe lugha ya mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kimbia Acts 16, Matendo ya Mitume 16. Tuone njia ingine Mungu anatumia. Sasa tumetoka kwa ndoto. Iko kitu kinaitwa maono, vision. Vision ni nini? Unajua kuna vision ukiwa umelala na kuna vision ukiwa ya. Acha nikwambie njia ingine Mungu anaongea sana na watu hawajui. Hebu unaona vile uko hapa sasa?
Yes.
Sai. Unaona vile uko hapa sai?
Yes.
16 verse 9. Unaona vile uko hapo sai, watu wa Mungu?
Yes.
Unasikia wazo ya mtu mmekaa sana bila kuonana na yeye. Na niliwauliza siku nyingine. Unawaza mtu mlikuwa na yeye kitambo ama rafiki yako, baada ya dakika 5 anakupigia simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tuangalie pande hii. Amen.
Amen.
Unafikiria rafiki ama mtu mlikuwa mnasoma na yeye, ukiwa town unakutana na yeye. Na nilikuwa nimekufikiria jana. Umeona kitu kama hiyo?
Yes.
Sio kufikiria ulikuwa umefikiria. Hiyo njia Mungu amekuzungumzia nayo, ukiilimia vizuri, upalilie vizuri, Mungu atakuwa anaongea na wewe kama mtu hivi.
Amen.
Kũu nĩkuo andũ arĩa othe maragĩrio nĩ Ngai makũragia kĩhe.
Kĩheo.
Yes.
Hiyo njia ni lazima uanze kuuliza Mungu, na ni lazima kila mtu ajue ni njia iliku, ni njia gani Mungu unatumia kuninenea. Sisi wote hatunenewi kwa njia moja. Usidanganywe na mtu.
Mm.
Hapa kuna mtu anatumika sana, lakini anasikia sauti.
Yes. Amen.
Ni kweli?
Yes.
Hapa kuna mtu anatumika sana, akilala anajua miaka 20 vile kutakuwa.
Ndio.
Tuko pamoja?
Amen. Yes.
Sasa wewe ukijielewa ni wa laini hiyo, unatafuta vile utakuwa kwa hiyo laini, kwa hiyo njia.
Amen. Amen.
Nigetha waragĩrio nĩ Ngai mũno ũkamenya kile kigiragia, kile ambaye kinakuzuilia wewe mwenyewe ukue kiroho ni kwa sababu hujui njia ile Mungu anakutumia sana nayo.
Mm.
Na kila mtu ako na njia ile Mungu anatumia kuongea na yeye.
Amen.
Naweza kukaa tu kidogo usikie kitu inaongea na wewe. Nafikiria kupatia mtu fulani kitu fulani, nasifikiria na inasikia, nasikia tu. Hata unampigia ndio ujue kwani ako hali gani, kwani ako na shida. Umewahi kuona kitu kama hiyo? Hata unampigia simu ndio ujue na huyu mtu kwani ako na shida.
Mm.
Unamuuliza uko aje? Unasikia mtu anakuambia mimi niko na shida. Unaona, oh, Mungu alikuwa ananizungumzia, nisimame na huyo mtu.
Nazungumza.
Iko mambo mingi Mungu amekuzungumzia nayo, lakini bado hujaelewa.
Ndio.
Paulo wakati mmoja aliona maono.
Amen.
Sikiliza, watu wa Mungu, tuone tukiwa kitu moja.
Yes.
Sasa tuko kwa maono.
Yes.
Unaona ukiwa hapa unaweza kupelekwa mpaka kwako kwa nyumba. Kamwe.
Yes.
Yes.
Na wonio gakombe, uonyeshwe kwa kikombe. Kitu kama hii tu. Ukiwa hapa, uonyeshwe hii.
Mm.
Yaani uko hapa, Mungu akuletee kasahani ama kakikombe kako kwako. Hiyo iko na meaning kubwa sana.
Ndio.
Maana kaweza kuwa ulinunua kwa mapepo. Tuko na vitu kwa nyumba zimetengenezwa chini ya bahari na zinakuaffect ukiwa kwa nyumba.
Ndio. Yes.
Saa ingine hata ukiwa kwa nyumba unaambia Mungu, Mungu nataka nilale, nisungumzie kama kuna kitu yoyote ambaye inaleta shida kwa hii nyumba, Mungu nifunulie.
Ndio.
Unaweza shangaa sana ukiona nginya ĩrĩa ĩ thĩinĩ nguo ya jini ya majini.
Niguo. Mm.
Sema fire.
Fire.
Unajua vitu zingine tuko nazo zimetufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mpaka manguo umevaa mavazi, kakitu kadogo tu kameandikwa mahali, unakuta kimeandikwa Illuminati. Unaambiwa aje? Si uko ndani?
Mm.
Yeah. Kana ndivyo?
Niguo.
Yes. Unafaa saa ingine unaingia kwa nyumba unaambia Mungu, hii nyumba ni yako Bwana, sio yangu. Nataka uniambie chochote ambacho kinaleta limitation ama kimezuilia maisha yangu. Paka hiyo kitu unakalia yake tonde kaburi na kila madhabahu.
Yes.
Mungu anakunenea vizuri.
Yes.
Siku moja jaribu hivyo, uliza Mungu, hii bedroom ni kitu gani ambaye kinanizuilia?
Ndio.
Ukore kanyenje kaikarago hau kana gatui gacagani ke wĩra kewe.
Sawa. Yeah.
Yes, yeah. Lazima watu wa Mungu tuelewe na tuwe watu wako na hekima kiroho.
Yes.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Niliwaambia Wednesday tuikaraga na minyama nyumba.
Mm.
Yeah, unakaa na mnyama kwa nyumba na uelewi. Hizi ndege mnaona, msifikirie ni mchezo. Kuna ndege zilikuwa zimejenga pale, tukaziachilia kwa bora zikaenda. Si ni kweli?
Yes.
Uge zile siare nyoni. Hapana. Iko vitu unakaa nayo kwa nyumba na imekulimit.
Yes.
Sababu rohoni Mungu akikufunulia utaona mahali imetoka sio ya Mungu. Lazima ukue kiroho na ujue kuinterpret maono. Paulo
Paulo akatokewa na maono usiku.
akaonaje?
Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, "Vuka uje Makedonia utusaidie."
Fanyaje? Hiyo hata hautaki kuinterpretiwa. Si ni kweli?
Yes.
We, hebu sikia. Yaani anaona katika maono mtu amekuja anamfanya hivi. Kuja huku Makedonia ufanye nini?
Tusaidie.
Utusaidie. Si hapo Mungu ameongea kabisa.
Yes.
Si hapo Mungu anamuita Makedonia.
Yes.
Ndio.
Lakini kile kitafanya uelewe vile Mungu anasema, Paulo ataelewa mimi ni mchungaji. Kwa hivyo naitwa Makedonia nikahubiri.
Yes. Ndio.
Na hiyo njia ya kwenda Makedonia, Biblia inasema wakiwa njiani akienda Makedonia, Akakutana na kasichana kadogo kalikuwa na roho ya python. Kale kalikuwa kamekamata kijiji mzima. Si unaona kuelewa maono kulimfanya akutana na msichana ambaye alikuwa mtumwa miaka mingi, na kutoka hapo akaenda akakutana na mama mwingine ambaye alikuwa anaitwa Lydia, na akaokoka pamoja na familia yake.
Yes.
Kwa hivyo kuelewa maono kunaokoa watu wengi.
Amen.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Kuelewa maono kunaokoa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Aha. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu amefanya nini?
Yeah. Ametuita tuwahubirie habari njema.
Tufanye nini? Yes. Wakaona Mungu amefanya nini?
Amewaita.
Amewaita. Kama angekaa hapo aseme, hey, ndĩronete andũ maranjĩta, ndĩrona tarĩ agũrũki, kwa sababu ya umwili. Lakini Paul alikuwa rohoni, akajua kwa hii kazi kuna mahali Mungu ananiita. Makedonia kuna shida, kwa hivyo tunafaa tuende pale. Akiwa njiani wakakutana na nani?
Msichana.
Yeah. Haya.
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli.
Nani? Enda 14. Aha. 14.
Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, unaona kusikia neno la Mungu kunaweza kufungua roho yako. Wacha nikwambie kitu kingine.
Amen.
Unaona kutokuelewa kuinterpret roho ni nini?
Ndio.
Ni kuwekwa roho gumu ndani yako na shetani. Unaona ndani yako iko kitu hutapata, kwa sababu shetani anaweka makao ndani yako.
Mm.
Bitterness, anger.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ati hata ukiongea ukiwa kwako kwa nyumba no kuigua tari athuri anana mekuo.
Amen. Mm.
Unanielewa?
Yes.
Bitterness. Hizo vitu zinawekangwa na shetani ili usisikie Mungu. Shetani akitaka usielewe Mungu, anakuweka uzito ndani ya roho, anakuweka ugumu ndani yako.
Ndio. Mm.
Bitterness, unakaa kama mpira. Anga, hutaki kuona mtu.
Mm.
Wewe usikiangi watu wakisema huyo mama hatutamuongeleshangi. Unaenda kwa duka yake anakuuliza ni wewe unakaa na ukuri rorado. Unaweza rudi hapo tena? Huwezi enda, sababu shetani akitaka kumaliza kazi yako anaingia ndani yako, anaanza kutukana makastoma. Wanasema, unasikia watu wakisema ule yale ni mwiteimo hau tutithiaga
Muno. Mm.
Enderie.
yeye ndiye mwenyewe.
Ndio.
Hii shida inatoka wapi? Ni shetani amekuweka hiyo roho ili amalize kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima uelewe rohoni ni kusema nini.
Yes. Yes.
Amen.
Kuelewa rohoni ni kusema hivi. Saa nyingine unaamuka unaona mume wako, unaona mke wako, hata hutaki kumwangalia.
Mm. Ndio.
Unaamuka na kinyasa kwa nyumba, unazunguka bila kuongea na mtu, unasikia kama unazaua mtu.
Mm.
Na usiku mlilala kama mnacheka.
Ndio.
Unaelewa? Hapo ndipo unajua jua ikienda kama bado umekasirika hivi, kesho kuna kitu itaanza kukua ndani yako.
Yes. Mm.
Ndio maana tuliambiwa usikubali msichana moja mchana ama jioni ifike bila kufanya nini? Ukiwa bado na hasira. Si ni kweli?
Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu hiyo hasira ikizidi utaanza kufanya mambo mabaya na itakaa ndani yako kama kizuizi.
Ndio. Yes.
Yeah. Saa nyingine unakuta umeamka asubuhi, unaingia kwa kazi, kwa ofisi, mahali unafanya kazi, hata hutaki kuangalia jirani.
Mm.
Yeah. Ni nini hiyo? Hebu hiyo Matthew 13 verse 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni nini? Ni kitu kimepandwa ndani yako. Uliamka ulikuwa mtu wa maombi.
Unaamuka asubuhi, mtu alikuwa anafunga, anasoma Biblia, unajikuta umekaushwa.
Ndio.
Ndani yako hakuna kiu ya neno, ndani yako hakuna kiu ya maombi, unajipata kabisa umekaushwa. Hii inatoka wapi? Nasemaje? 24.
Yesu akawaambia mfano mwingine akisema,
Yesu akawaambia mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
sikia, ufalme wa mbinguni huu nawaambia saa hii unaweza kufananishwa na mtu ambaye alipanda mbegu njema ndani ya shamba lake.
Ndio.
Saa hii nawapanda mbegu ndani yenu ili muweze kujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Lakini ukitoka hapa utaenda kukutana na mtu akung'oa ile kitu. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Aha.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala,
Sikia, wakati kila mtu alikuwa amefanya nini?
Amelala.
Adui akafanyaje?
adui yake akaja
Adui yake akaja kwa ndoto
na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
na kumpanda nini? Magugu. Magugu ni nini? Rejection, bitterness, uchungu wa roho, anga. Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Sasa unakuta umepandiwa magugu ndani yako. Mtu ambaye alikuwa na Mungu ugathiĩ ũhwererekete. Mtu ambaye alikuwa ni praise and worship anaenda kama amerudi chini. Unakuta huyo mtu amekaushwa na amekuwa mtu wa kawaida. Kwa nini? Shetani alipanda magugu ndani yake, agĩkũhoria na ũkĩhora. Kũhora nĩ ta kaũndũ kaigana atĩa?
Kanini uguo.
Yeah. Usione maono ya mtu amekuja amekuibia kakitu kadogo kwako ufikirie ni mchezo. Ako kadogo amekuibia ni kitu kikubwa sana rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ati rudia hiyo.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile kimefanya wewe usikue kiroho ni kile umepandwa ndani yako.
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Yes.
Ndani yako ulikuwa na Mungu, lakini kuna vitu ulipandwa ndani yako.
Ndio. Mm.
Shetani anakuja anaondoa Mungu, hiyo mbegu ya Mungu anakuwekea gossip.
Ndio.
Unakuta huyo mtu alikuwa na Mungu, lakini bado wako hata kwa kanisa, no ni messenger.
Yes.
Ukiuma haha nja akamba gukurora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kamba guguthi. Hapo watu wa Mungu ni lazima uelewe. Fanya kazi ya Mungu ile Mungu amekuitia.
Amen.
Tuamue.
Yes.
Kwa hivyo wakati alilala, adui akafanya nini?
Akakuja
Akapanda magugu ndani yake.
Yes.
na akaenda zake.
Niwe saitani no agutue gacuku. Muone atuagwo gacuku.
Eh. Eh.
Mtu anaweza ingia rohoni akufanye kasuku. Agutue message wa itura ryanyu. Nikuulize swali ndio ujue kwa nini unajua mambo ya kwe, kwa nini unajua mambo ya kijiji ya kwenu na ukaaki huko? Sababu kila asubuhi, mama, unaendelea namna gani? Jirani amevunjika mguu, sasa uko na ripoti ya kijiji mzima. Ng'ombe ya fulani iliibiwa. Yaani uko na ripoti ya kijiji mzima. Kwa hivyo wewe unakaa nyumbani, unajua mambo ya nyumbani kuliko ya Nairobi na ya kwako.
Analo.
Hapa ni lazima ujielewe na ujue ukoragwo wĩ kanyoni mũthemba.
Themba.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo kuelewa kiroho. Unafunga laini zote.
Amen.
Ati utuku urara ukihunga maundu roho-inĩ. Katika rohoni unajipata mpaka unaangalia vitu, unafanya mambo katika kiroho. Yaani unajipata, yani mambo ile unafanya titawe. Unaona ti ukiingira leo utari ona ĩmwe. Maana shetani alikupatia kazi. Lakini wakati watu walifanya nini?
Alilala.
Mtu akafanya, adui akafanya nini?
Akapanda
Akapanda
Mimi nataka mkue kiroho. Mungu akikuzungumzia hivi,
Yes.
Yes.
unaelewa vile hiyo maono au ndoto inafanya nini?
Inasema.
Inasema. Ngai nĩarakwarĩria mũno.
Amen.
Wewe usingojee kusikia tu sauti ya Mungu.
Yes.
Unaweza kukaa hivi usikia wazo fulani limekuja ndani yako.
Yes.
Usifikirie ni kitu imejilete, ni Mungu anazungumza na wewe kupitia kwa hiyo mawazo.
Ndio.
Amen.
Hata kuna kitu nimesikia, ama niende kwa watoto wa mayatima nikapeleke unga 5. Hiyo kitu inakuja tena, ni Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaongeaga kwa njia mingi sana wapendwa. Mungu anawanenea kwa njia mingi, lakini hamuna shughuli.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Yeah. Wengi unaota hivi, unaonyeshwa mpaka vile kazi itakuwa kesho. Hata wengi wanakuja kwa kanisa ukijua kile mchungaji atahubiri, kwa sababu ulisikia ama uliona.
Yes.
Hiyo ni kusemaje? Ukiendelea hivyo, wewe utakuwa mtu wa maana sana, maana utakuwa unajua yale mambo yanakuja kutendeka, na shetani anakupinga sana.
Amen. Ndio.
Hebu jiulize, wakati ulikuwa mdogo ulikuwa chapu chapu kiroho kuliko saa hii.
Yes.
Ulikuwa una sensi sana rohoni, ulikuwa unaonyeshwa sana kuliko saa hii.
Ndio.
Kwa nini saa hii ulichanganywa? Umefanya nini?
Changanya.
Yes. Ulichanganywa na nani? Na watu. Lakini ukiwa mtoto mdogo unasikia nimeota kitu fulani, isiposhughulikiwa inatendeka. Ndio.
Yes.
Ulikuwa unaota vizuri sana, alikuwa anakuja na anakuja mpaka na switi. Kukakaa kidogo anakuja. Thaa icio unarotaga na mapepo kana ngũkũ ĩgĩka somersault. Yeah. Yes, unakuta ile sinero imekukimbiza. Itakuwa atia? Ndinohwe guteng'era tinega kuhituka. Yeah, konokono imekukimbiza na imepita. Hizo ndio ndoto shetani amekuwekea. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebadilishiwa usiku wako umekuwa mchana na mchana umekuwa usiku.
Yes. Yes. Usiku.
Hii mambo yote ni lazima uiangalie, ujue iko kasoro gani hii. Ni nini inaendelea? Lazima nijue kuelewa usiku wangu, niweze kuelewa lugha ya mbinguni.
Amen.
Tumeona hiyo ni vision ya pili. Ya kwanza tumeona ni dream, ya pili vision. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Act 10 na Luka hiyo naenda Matendo ya Mitume 10. Tuone maono mengine ambaye Mungu alitumia.
Kaisaria, jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kilichoitwa Kitalia,
Aha. Aha. Ehe.
mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Aha.
Akaona katika maono wasiwasi.
Sikia, akaona.
Katika maono wasiwasi.
Wacha kupuuza maono, iko na message. Unaona hivyo, unasema ati nilikuwa kazini, nilikuwa nasinzia kidogo tu, ngucungago hani ndona kaundu.
Anini?
Hiyo wacha kucheza nayo, iko na meaning kubwa sana. Hiyo kitu iko na meaning kubwa sana, iko na meaning kubwa sana hiyo kitu, lakini unaweza kuipuuza, lakini ni Mungu anaongea. Ile madharau mnafanya Mungu ni mingi sana. Anatumia njia hiyo kukuongelesha, lakini wewe hushughuliki. Anakuja mpaka usiku kwa ndoto, maana mchana hukuelewa. Anakunenea na njia hiyo, anakuta uelewe. Anakuandikia ndio uelewe. Anakuletea mpaka Bible verses. Ati nilikuwa nafanya nini? Napita nikaona Biblia au nikasikia Psalms 5, Psalms 35. Hiyo ni message yako. Mungu anaongea na wewe. Tuhamwe.
Yes.
Murenda atia. Mnatakaje watu wa Mungu mpaka lini? Mungu atazidi akizungumza na wewe na bado umelala na bado umenyamaza. Mungu huwa anaongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Iko mambo hata leo umenenewa na Mungu lakini bado huelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamkodolea macho, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Ni maono ya mchana. Ni maono ya mchana.
Mchana.
Masaa ya saa 9 alikuwa ananenewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasemaje?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ehe.
Sasa basi tuma watu Yafa Ukamwite Simon aitwaye Petro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maono na ameonewa vizuri sana. Tuma watu. Mungu amewahi kukunenea kwa maono na akakwambia fanya hivi. Tuko pamoja?
Yes.
Yeah. Tigai kuga Ngai ndaragia. Wacheni kusema Mungu haongei.
Amen.
Mungu anaongea kabisa.
Yes.
Ni vile hamuna shughuli na kusikia Mungu. Ni vile hamuna shughuli na kusikia Mungu. Na nikakwambia usione kama hii kitu ni mchezo. Ati mtu anaongea na wewe na simu katika ndoto na hakuna kitu unaelewa. Hata hiyo simu imepigwa, hata mmeongea na yeye, lakini asubuhi ukiamka hakuna kitu unakumbuka. Ukiangalia Isaia ni 1:5 ama ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambiaje?
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Sikia. Yeye ndiye atakwambia, alitumwa kwa mtu kupitia kwa maono. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Okay, lazima uelewe kiroho.
Amen.
No nginya ũtaũkwo.
Biũ.
Hauwezi enda level nyingine kama wewe mwenyewe hutakubali kukua.
Yes. Amen.
Yeah. Isaia 1:2 inasemaje?
Sikieni enyi mbingu, sikilizeni enyi dunia, kwa maana Bwana amesema,
Kwa sababu Bwana anasemaje?
Nimewalisha watoto na walea,
Nimewalisha watoto, ninawalea,
ninawalea, lakini wameniasi mimi.
Wamemuasi Mungu. Amewalea watoto lakini wamemuasi Mungu. Kwa nini?
Ng'ombe anamjua bwana wake,
Yaani ng'ombe anamjua bwana yake,
naye punda anajua hori la,
hata punda anajua mahali ambaye anakulia.
Lakini Israeli hajui, watu wangu hawaelewi.
Mnanielewa?
Yes.
Mnaelewa kiugo kia Ngai? Hebu rudia hiyo.
Ng'ombe anajua bwana wake,
Ng'ombe anajua mwenyewe,
naye punda anajua hori la mmiliki wake,
punda anajua mahali anaweza kimbia kukula chakula,
Amen.
lakini Israeli hajui, watu wangu hawaelewi.
lakini kanisa Watu wa Mungu hawaelewi. Kuna kitu wanaelewa? Unaona hii ni shimo, na bado unaingia hapa. Yeye no kono thita wewe matigo githii irima rĩu. Na ndoto ilikuonyesha wachana na hiyo safari.
Yes.
Iko shimo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye mwenyewe ũgathiĩ ũkaingĩra kũ?
Okuo.
Iko mtu mgonjwa saa hii, na wakati ulikuwa unaenda kwa huyo mtu, Mungu alikuonyesha huyo mtu ni mgonjwa. Ukiuga nĩ iroto cia ngoma. Yeah. Wakati mliona na mtu na huyo mzee na huyo kijana, mtu alikwambia wachana na huyo, huyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ni wivu. Thaa ici nĩ ũrakĩona ũrĩa mũtwarithanĩtie, sababu ulikataa kuelewa mambo ya rohoni. Kuna kitu itakusaidia kama hutakubali kukaa chini na kuambia Roho Mtakatifu, nifunze kuinterpret mambo ya kiroho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mafunzo ni magumu kwa sababu kuna joto sana na nimekaa sana, lakini ni vizuri, na sisemi uinuliwe na ubarikiwe, inaweza kuwa gumu, lakini wacha ikuwe gumu na usaidi.
Usaidike.
Yes, ujue Mungu bado anakunenea mpaka saa hii.
Amen.
Nginya ndagĩka ici he mũndũ ũrarĩrio lakini haelewi.
Yes.
Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wonirio, lakini huna shughuli.
Yes.
Hata uliona umeandikiwa, hata ulisikia wimbo, hata hiyo ni wimbo ya dunia, ina kitu inakufunza. Mungu, tuamke kiroho, tuamke.
Ndio. Amen.
Kiroho.
Najua kalamu unajua sana kuandika vizuri, hesabu unaijua, kila kitu, kizungu naongea na mapua, lakini rohoni kuna kitu una sense.
Yes.
Masikini mkubwa ni yule haelewi mambo ya rohoni, maana rohoni ndio reality kuliko hii.
Amen.
Gato yamwe ulimwengu wa kiroho Ndio real, ndio real kuliko hii.
Yes.
Kwa pamoja. Simubarikiwe na Mungu.
Amen.
Okay, uende usome hiyo ingine, Acts 10 verse 9. Hiyo ni vision bado. Tunaenda upande wa voice. Sitaki kuiongea. Hiyo uende usome 1 Samuel 3 verse 1. Mungu anaweza kuongea na sauti. Maana Samueli alisikia Mungu akimuita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, leo sikuwa na ile ya fire. Leo nilikuwa nataka uelewe Mungu alikuwa amenituma kwako. Amekuwa akiongea na wewe lakini humuelewi. Unataka kufikishana wapi na Mungu? Mnataka kufikishana wapi na Mungu kuanzia leo? Kubali kukua kiroho. Ni kweli?
Amen.
Wachana na monyonyi.
Yes.
Wachana
Na mnyonyi.
Na mnyonyo.
Yes. Monyonyi weka kando.
Yes.
Kula mifupa sasa.
Amen.
Toka katika kiwango ya chini uanze kukua kiroho.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukue kiroho kama unataka kuona Mungu,
Amen.
Amen.
kama unataka kuelewa wakati Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simubarikiwe na Mungu.
Amen.
Nataka tusimame kwa jina la Yesu, tuingie kwa maombi, waambie Mungu akutoe, akutoe hiyo roho ambayo imekuzuilia
Amen.